Dulla Van Mama Chogo.
Yeah.
Eh bwana, una sura mbili.
Yeah, kweli.
Eh?
Yeah, kabisa.
Umezoea
Yeah.
hii unafikiri ulivyoanza ilikuwa inachukuliwaje?
Kiukweli kwa mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu watu walikuwa wanifahamu. Kwa hiyo wakawa wanahisi huyu nani huyu? Huyu vipi huyu? Mbona hatumuelewi? Mara mwanamke, mara mwanaume. Yaani mara mwanamke kwa sababu wanamke ndo kitu ambacho kimeniintroduce. Kwa hiyo watu walikuwa na maneno mengi, matusi mengi, ila sasa hivi wameelewa, wana support kazi. Yeah.
Una mafanikio kiasi gani?
Mafanikio of course mimi kwangu mafanikio ni watu, kwa sababu mwanzo nilikuwa sina watu, ila sasa hivi nina watu wengi. Kwa hiyo yale ni mafanikio yangu na najivunia kwa hilo. Yeah.
Na wakati unaanza ilikuwaje? Kulikuwa na ugumu wowote?
Of course ugumu ulikuwepo kwa sababu unajua mpaka kuwafanya watu wakufuatilie, watu waseme huyu nani, ni kitu kigumu kuwafanya watu wakufuatilie, especially wabongo, kwa sababu wabongo ni wagumu kuelewa, alafu pia wakielewa of course wana support vizuri. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kwenye kuanza tu. Yeah.
Na unafikiri mpaka sasa ukiangalia katika watu ambao mnafanya social media comedian, wewe ni kinara unaweza ukasema, ama kuna wengine ambao unahisi wanakusumbua?
Mimi ndo kinara. Hata ukiangalia ni mimi ndo kinara. Hakuna yeyote ambaye anaweza kunisugua, hakuna. Mimi ndo namba moja, mimi ndo mfalme.
Kitu gani kinakufanya useme wewe kinara?
Vitu vingi of course. Unajua kwenye hii mitandao mimi of course viewers wangu ni 1.1, ila ningekuwa hata zaidi ya hapo. Unajua kwenye kazi yote kuna changamoto, na mimi changamoto kubwa ambayo ilinikuta ni watu wana hack sana account yangu. Sana. Unakuta labda na followers 800,000, account inaweza ikakaa wiki hata mbili haiongezeki. Wiki hata mbili account haiongezeki. Kwa hiyo hicho kitu kinanirudisha nyuma, lakini of course ukiangalia comedians wote wa mitandaoni, mimi ndo naongoza kwa viewers, hawa upcoming, mimi ndo kinara wao, naongoza kwa viewers. Kwa hiyo it means kama naongoza kwa viewers, basi mimi ndo namba moja wao.
Unamwogopa nani katika comedian waliopo ukiachana na wa chini na wa juu?
Hakuna. Yani waliopo hamna ninayemuogopa, ila ninaheshimu kazi zao. La unimuogopa hakuna, ila naheshimu sana kazi zao. Yeah.
Watu wanaona nyinyi mnaofanya kwenye mitandao kama sio comedian hivi, ni watu fulani hivi mna buzz time.
How?
Ni kama watu mnaopoteza muda, watu mnaofanya kwenye mitandao. Wanaona kama sio watu serious.
Yeah, of course labda kuna watu wanachukulia hivyo, lakini yani tunapata mafanikio kupitia hiyo mitandao. Alafu mimi sasa hivi sipo tena kwenye mitandao hivyo, nipo pia kwenye TV. Ukiangalia nina kipindi changu DSTV, Maisha Magic Bongo. From mitandao mpaka kwenye TV. Kwa hiyo hatupotezi muda kwa sababu ndo sehemu ambayo imetuintroduce na ndo sehemu ambayo imefanya tupate mafanikio makubwa. Kwa hiyo ukisema watu wanapoteza muda kule ama tunapoteza muda ni uongo, labda kwa wengine, ila mimi inanilipa sana. Yeah.
Unajiweka kwenye nafasi gani katika comedian wanaolipwa sana Bongo?
Ukitoa hawa ma legendary wakubwa, basi mimi kwa hawa social media mimi ni namba moja. Of course mimi ni balozi wa makampuni makubwa. Mimi nafanya kazi hadi na bank. Mimi nafanya kazi na NMB Bank. Tafuta comedian yoyote anayefanya kazi na bank mwingine nani? Kama unamjua wewe mtaje. Kwa hiyo mpaka benki ya taifa. I mean, yani benki kubwa Tanzania, NMB. Kwa hiyo kuna matangazo madogo na haya makubwa, ila wengi naona tu matangazo ya Instagram, nguvu za kiume, sijui nini nini. So mbaya kwa sababu wanapata hela, lakini mimi ndo namba moja wao kwa sababu nafanya kazi na makampuni makubwa sana.
Wako ni nani sasa hivi ambaye ukijilinganisha unasema huyu ndo anaweza kuni challenge?
Mtu ambaye anani challenge, mimi naona wote wanafanya kazi nzuri, wote wanafanya kazi nzuri. Alafu mimi na mtindo wa kuangalia watu wote. Kwa hiyo mimi naona wote wanafanya kazi nzuri, ila kawaida kawaida sana. Kwa hiyo naona bado. Unajua kuna muda hadi natamani atokee mtu yani anipe stress, yani aniumize, yani kichwa niwaze, kwa sababu sasa hivi nafikia hadi sometimes na relax, naweza nisipost siku mbili tatu na relax, sababu naona mbona hata hamna mtu wa kuni, unajua kazi raha yake uwe na mwenzako ambaye mna, sasa unakuta hamna. Kwa hiyo unakuta sometimes hata mimi na relax. Yeah.
Na yeah, tuseme sasa kwa mwezi wewe thamani yako, yani mtu akikuuliza wewe thamani yako sasa hizi ni value kiasi gani, wewe una thamani ya kiasi gani kama comedian na shughuli zako?
Hiyo sasa mpaka ukija kwenye masuala ya kazi. Ukinifuata kikazi basi utajua.
Kuna shughuli gani? Ehe.
Hiyo kitu kisema hapa itakuwa uongo kwa sababu Kuna wengine anaweza akaniletea deal ya milioni 200, 300. Kwa hiyo ningesema bwana mimi value yangu ni milioni 100, ule wa milioni 200 ananifikiria atanishusha. Kwa hiyo mimi value yangu tutapokutana mezani, nitapokuonesha kazi zangu, nitakapokuonesha akaunti yangu jinsi inavyotembelewa na watu kwa siku, kwa I mean kwa wiki, mimi kwa wiki natembelewa na watu wasiopungua milioni 3. 3 million kwa watu wasiopungua. Kwa hiyo sasa hapo na wewe na kampuni yako tukikaa chini ndio utajua huyu value yake ni vipi. Unajua sasa hivi watu wasiangalie ukubwa wa majina, waangalie na account zinavyo run. Kama unataka kufanya kazi na mtu wa social media, basi angalia account yake ina run vipi. Angalia viewers anaopata. Watu wana majina lakini hawana chochote. Yaani sio kwamba ndo wanaweza akafanya kitu chako kipende. Ila leo hii mimi ukiniweka kwenye kazi yako, basi bwana bongo nzima itakujua na itataka ununue. Nafanya kazi pia na kampuni moja ya masuala ya udhamini wa kimasomo. Ile kampuni imenipa mimi akaunti yao niiendeshe. Kwa hiyo naona DMs nikitangaza kwa wiki zinaweza zikaingia DMs hata zisizopungua hata 30. Wote wanatoka kwangu. Na hiyo kampuni wanafanya kazi pia na watu wengine kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi ni wa thamani sana.